Tena nyinyi hamujambo nyinyi nyote, ninawasalimia kwenye Hope Info 3. Karibu sana wewe ulishachagua vizuri kwa uko hapa. Asante kwa kuwa uko hapa, usiende bila kuangalia vizuri. Kama ulishabonyesha subscribe, ubonyeshe subscribe, kisha tukue tunaenda na wewe kila siku kila saa, na habari ziko napatikana hapa nchini yote. Ninaongeza sana, ninawasalimia, karibu sana. Ulichagua vizuri wewe kuwa uko kwa hii mtandao ya Hope Info 3. Ninawasalimia sana bebiko DRC, bebiko Tanzania, bebiko South Africa, bebiko Mali, Nigeria, South Africa, Rwanda, Burundi na mahali popote ninawasalimia sana. Ndugu yangu wewe, hii wiki inaendelea je? Hii Jumaa inaendelea aje? Ae kule niambie mkomanteli kama kunaona hii mwaka itakuwa mwaka ya mafanikio, itakuwa mwaka ya kuinuliwa. Inaendelea je mwaka? Mie mwaka niko naona ni kidogo kidogo, bila naamini Mungu atasaidia. Na wewe amini Mungu, Mungu wa Meshaki na Abednego, Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Samueli na Mungu na wewe atakuwa na wewe. Mimi mnaiwa kama kila siku kila saa habari zetu tunazianzaka hapa DRC, mashariki mwa DRC. Mamlaka yanaonyesha wanajeshi 15 wa Rwanda waliokamatwa katika ardhi ya Rwanda ya DRC. Makala mazama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zinadai kuwa wa ushahidi mpya unayosababishwa uwepo wa jeshi la Rwanda mashariki, uwepo wa jeshi la Rwanda mashariki mwa nchi hasi katika mikao ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini, wasaidizi wa AFC M23. Wewe jiunge na sisi uko na bonyesha subscribe, usisahau kwenda ulisha hauya fa komanteli kwa hizi habari zetu. Na mwandishi wetu huku Kinshasa wanamwita Hajabu Street Info anatuambia siku ya Jumamosi hii Jumaa tarehe 3 vikosi vya jeshi vya Kongo vilivyoonyesha wanajeshi 15 wa Rwanda waliohusishwa na AOC kwa vyombo vya habari waliokamatwa katika vitani katika eneo mbalimbali. Kundi hili pia linajumuisha raia wa kigeni. Taarifa hii inakuja wakati mapigano yanaendelea nchi ya mipango kidemokrasia na kusimamiwa kwa mikataba hivi karibuni iliyokusudiwa kusafisha njia ya.